Sofia Mohamed kutoka Iraq anasema, swali langu nauliza, ili kukamilika talaka tatu ni lazima zitolewe moja moja hadi zitimie tatu kwa nyakati tofauti? Hata ukiandika talaka tatu zote kwenye karatasi moja, hiyo inakubalika?
Naam, mashallah, ndugu yetu dada yetu Safia Muhammad kutoka Iraq, nadhani Baghdad huko, mji wa maulama, mji wa imamu mkubwa kabisa Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Jawabu la suali lako, sheria ya Allah na mtume wake, mume ikibidi kumwacha mkewe basi amwache talaka moja na sio talaka mbili dabo au tatu dabo. Talaka za mpigo, talaka za pamoja ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, ikiwa mume aliwahi kumwacha mke talaka moja akamrejeaga, wakaenda enda akamwacha tena ya pili akamrejeaga, akimpa ya tatu, hiyo imetoka, si halali yake tena mpaka mke aende akaolewe na mume mwingine kwa khiari yake, waishi kwa khiari yao na waje waachane kwa khiari yao. Ndipo yule mume wa kwanza arudi tena baada ya miaka kama ni 20, 30, 100 itakavyokuwa. Ama mume akiandika talaka dabo kwa pamoja, wanawachuoni wana kauli mbili. Jumhur wanasema mume akitoa talaka tatu kwa pamoja, mimi fulani bin fulani nimemwacha mke wangu fulani binti fulani talaka tatu kwa pamoja, jumhur wanasema tatu ni tatu na hiyo imetoka. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengine wengi wanasema talaka tatu kwa pamoja, tatu za dabo zile, kisheria ni talaka moja tu. Na mimi binafsi Nuruddin Kishk siku zote ninaelemea kauli ya wanawachuoni waliosema talaka tatu kwa pamoja ni moja, kwa hadithi ya Abdullah ibn Abbas iliyokuja katika Sahihu Muslim. Abdullah ibn Abbas anasema, na nitasema kwa Kiswahili kwa kuokoa muda, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam talaka tatu kwa pamoja alikuwa akihesabu kuwa moja. Kisha zama za Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq naye alikuwa akihesabu talaka tatu kwa pamoja akihesabu ni moja. Kisha zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, miaka miwili ya awali katika uongozi wake, alikuwa akihesabu talaka tatu kwa pamoja kuwa ni moja. Ule mwaka wa tatu Sayyidina Umar ndiye aliyebadilisha mfumo huo, kwa sababu anaona wanaume wamekuwa na pupa, hawana subira, hawashiki breki, wanagawa talaka hovyo. Huenda mume akamwambia mkewe, talaka tatu nimekupa, tatu zingine mpelekee mama yako, tatu zingine mpelekee bibi yako kijijini. Sayyidina Umar akasema lazima tuwafunge speed governor hawa. Akasema atakayetoa tatu ni tatu kweli. Kwa hiyo kauli sahihi iliyojengwa kwa ushahidi, ambayo ndio mwongozo wa Mtume, wa khairul hadi hadyu Sayyidina Muhammad, na uongofu ulio bora ni uongofu wa mtume wetu Muhammad. Mtume Muhammad alikuwa akihesabu tatu kuwa ni moja, japo masala ni masala khilafia, yana ikhtilafu ndani yake. Binafsi nasema penye ushahidi ni huku ambako wanasema tatu ni moja. Wallahu a'lam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.